Usiku tulikuwa tumelala kwenye mida ya saa 9. Nikasikia mlinzi mmoja anasema mtoto, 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 mtoto. Akasema kuna mtoto saa hizi ameruka barabara au ni nini? Mtoto amegongwa au vipi? Nikamwambia mzee ngoja nitoke. Ananiambia usitoke. Nikamwambia acha nitoke mara moja. Nikatoka. Nilipotoka nikamkuta huyo mlinzi yuko na watu wachache kwanza. Sasa mtoto huyo ametupwa, nimemuona mwanamke. Mtoto ametupwa amezaliwa sasa hivi. Na mimi nikasogea. Kusogea kuangalia hivi, he, mbona ni mtoto ni wa sasa hivi, saa hiyo hiyo amezaliwa.
Jana bana, tumekaa usiku saa 9, tunaona pikipiki inapita spidi, ghafla tukaona mtu amerusha kitu barabarani. Kukimbilia kuangalia, tunatahamaki, tunakutana na mtoto mchanga yuko kwenye mfuko wa uzazi bado.
Afu akamwacha pale hivi, wao wakaondoka. Sasa mimi walivyoondoka nikasema ngoja niende nikaangalie kwamba nini, pengine wameangusha hela.
Usiku wa kuamkia Alhamisi majira ya saa 9 katika barabara inayojulikana kama kona ya Dampo inayopatikana Morombo, inasemekana kuwa binti mmoja aliyekuwa amepanda toyo alionekana akitupa kitu chini. Mara tu baada ya kutupa kitu hicho, aliondoka kwa kasi na toyo hiyo katika eneo hilo. Ndipo mashuhuda walipoenda kutazama ni kitu gani kilichotupwa, wakakuta ni kitoto kichanga ambacho kinaonekana kimezaliwa dakika chache kabla ya kutupwa.
Hayo matukio wanayafanya sio mazuri. Kwa sababu gani? Wewe kijana kama kijana umeamua kufanya hivyo, kwa nini usitumie kinga kama wewe unajua unafanya hivyo? Kwa nini usitumie kinga?
Tukio hili la kichanga hichi kutupwa kando kando ya barabara kimewakera wakazi wengi wa Morombo, mpaka mama mmoja kufikia hatua ya kusema angelimkuta akiwa hai angelimlea. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio, tumezungumza na mashuhuda, nao wameelezea kinagaubaga tukio zima lilivyokuwa. Jina langu mimi naitwa Dekobi.
Naitwa Asia Maulidi. Mkazi wa kwa Morombo. Tunakaa kwa Morombo karibia na Iba hapa Klaski, karibia na kituo cha polisi. Usiku tulikuwa tumelala kwenye mida ya saa 9. Nikasikia mlinzi mmoja anasema mtoto, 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 mtoto. Akasema kuna mtoto saa hizi ameruka barabara au ni nini? Mtoto amegongwa au vipi? Nikamwambia mzee ngoja nitoke. Ananiambia usitoke. Nikamwambia acha nitoke mara moja. Nikatoka. Nilipotoka nikamkuta huyo mlinzi yuko na watu wachache kwanza. Sasa mtoto huyo ametupwa, nimemuona mwanamke. Mtoto ametupwa amezaliwa sasa hivi. Na mimi nikasogea. Kusogea kuangalia hivi, he, mbona ni mtoto ni wa sasa hivi, saa hiyo hiyo amezaliwa, saa 9 hiyo. Hana nguo lakini. Nikamuuliza yule mlinzi imekuwaje, maana nalidaga hapo jirani yangu. Asa nimemuona mwanamke ametoka huku chini na pikipiki amekaa upande. Baada ya kukaa upande kufika hii mitaa ya hapa akatupa kama kitu chini. Kutupa kitu chini hivi, anasema nikaja nikaangalia, kuangalia ndo nikaona ni mtoto. Basi watu wakajaa pale, ni mtoto, ni mtoto, kumwangalia ni mtoto wa premature. Itakuwa ni mtoto kama miezi 7, hajafika miezi 9. Basi tukalalamika sana, yani alilaanika sana ule dada. Usiku wote ule mpaka saa 12 watu wanalaumu. Kidogo akapita gari ya patrol ya maskari, wakasema mwenye kanga, maana ametupwa uchi. Akasema mwenye kanga au mtandio. Dada mmoja akatoa mtandio, basi akafunikwa ule mtoto akachukuliwa na maskari.
Mtoto alikuwa jinsia gani mama?
Mtoto hatujamwangalia ni jinsia gani, maana ilikuwa ni usiku. Hatujamwangalia jinsia.
Kwa mtaani kwako huku, matukio kama haya ya watoto kutupwa vichanga, watu kutoa mimba, hii ni mara yako ya ngapi unashuhudia?
I say ni mara ya pili. Kuna siku moja mvua inanyesha kubwa, tukawa tunashangaa na mtoto wangu ambia, ye, mtaro umejaa maji. Ye, ambaye angalia maji karibu inafunika lami. Wakati tunatoka hivi kuchungulia, sasa kuna boksi likawa limekita pembeni la Kilimanjaro, boksi kubwa. Nikamwambia mbona hili boksi haliendi? Lina nini hili boksi? Mbona halisogei na maji na maji yanaenda mengi? Akasema ngoja mama niangalie. Kuchungulia hivi, he, mbona kama kuna nguo? Kuvuta boksi hivi, hai, mbona ni mtoto huyu, alikuwa ni wa miezi 9. Asi akatolewa tukamweka pale pembeni, mtoto mtoto, watu wakawa wanashangaa mtoto mtoto, kumwangalia lakini ameshakufa. Wakaja maskari wakamchukua tena. Huyu, hili ni tukio la pili.
Mtuhumiwa mkufanikiwa kumuona hata kidogo?
Sijamuona, maana mimi si nilikuwa ndani. Aliyoshuhudia ni yule mlinzi, anasema alitupa tu kitu hivi, amekaa kwenye pikipiki upande, alitupa tu hivi afu akanyoosha na lami.
Kuna ujumbe gani kwa mabinti ambao wanafanya vituko kama hivi katika jamii?
Kwa kweli ni kitu ambayo inaumiza sana, na yani ilituumiza roho. Mimi sikulala kuanzia ile saa 9 mpaka hivi saa hizi. Niko nasema kama angekuwa hamtaki ule mtoto basi angejifungua vizuri, amfunike, amuhifadhi, akamweke hata kwa mtu mlangoni, aidha ampeleke msikitini au kanisani, basi aokotwe na mtu mwingine, sio kumtupa kama mnyama. Maana jinsi alivyomtupa pale lami, alimtupa ili akanyagwe, na ikawa bahati hajakanyagwa akaonekana, ndo akaja akachukuliwa ule mtoto akastiriwa akapelekwa. Kweli ni tabia mbaya, ni dhambi mbaya sana, ni mbaya sana. Yaani kama ningemkuta huyo mtoto yuko hai, mimi ningemchukua nimlee, maana ile ni bingo. Huwezi lea mtoto kama huyo aliyotupwa alafu ukawa maskini. Ile ni bingo. Lakini ndio hivyo, yule mtoto atakuwa alikufa, maana alikuwa amemtupa. Kamtupa hapo lami mpaka saa hizi iko alama ya damu hapo. Kamtupa lami ese.
Kwa jina mimi naitwa Abi, ni meneja wa jikoni hapa Classic. Jana bana tumekaa usiku saa 9, tunaona pikipiki inapita spidi, ghafla tukaona mtu amerusha kitu barabarani. Kukimbilia kuangalia, tunatahamaki, tunakutana na mtoto mchanga yuko kwenye mfuko wa uzazi bado. Tukajaribu kujiuliza shida nini, mtu anatupa mtoto usiku kama hivi, hajamstiri hata kumwekea manguo, amemtupa tu hivyo hivyo. Lakini tulichukua jukumu muda huo huo la kwenda kwa kituo cha polisi, tukawaelezea askari kwa sababu ni tukio la hatari. Tulishindwa kuchukua jukumu la kushika kile kiumbe au kukihifadhi mpaka usalama uje. Hivyo basi askari wakaja, wakachukua jukumu lao, wakamchukua mtoto, wakamweka kwenye kumhifadhi, then wakaondoka naye. Lakini ni tukio la kutisha sana, watu wamesikitika, watu wametoa machozi kwa sababu kiumbe kilikuwa tayari kimeshaumbwa, kimekamilika kila kitu. Tulishangaa sana.
Aliyetupa kichanga hicho pengine labda mjamfahamu ni nani, au pikipiki waliokuwa wameipanda labda plate namba zake, hizo kumbukumbu hamjafanikiwa kuzifanya.
Ni kweli tulijaribu kuangalia pikipiki plate number, lakini kwa vile ilikuwa ni usiku tukashindwa kuisoma vizuri kwa sababu akili kweli ilikimbilia kwenye kuangalia plate number, lakini ilikuwa ni giza, wao wakawa wametokomea, sisi tukabaki pale tunakishangaa kile kichanga. Lakini pia mwanamke alionekana kama ni ametoka kufanya ile tukio muda huo, kwa sababu kwenye pikipiki alikuwa amekaa upande upande. Lakini ni tukio la haraka haraka sana, ni lilifanyika haraka haraka sana na pikipiki ikaondoka. Kwa vile sisi tulikuwa tuna miguu na tulikuwa tumekaa sehemu tunaona, tukashindwa kuikimbiza ile pikipiki. Naam.
Aliyefanya kitendo hicho ni kijana, na wewe pia ni kijana. Una ujumbe gani kwa vijana ambao wanafanya matukio kama hayo katika jamii?
Kwa kweli tukio la jana liliniuma kwa sababu mimi mwenyewe nina mtoto wa kike na naona malezi niliyomlea hayana, hamna gharama sana, kwa sababu watu wanaogopa labda mtu akipata mtoto kuna mahitaji makubwa yanaongezeka. Hapana, mimi nina mtoto, malezi ni kawaida tu, yani maisha ni yale yale. Hivyo basi nawashauri vijana endapo wanafanya yale matendo wajue matokeo yanayokuja ni nini. Lakini pia wajaribu kulea kile kitoto kwa sababu kila mtu ana shani zake katika huu ulimwengu. Kumtoa mtu roho ni kitendo cha kikatili sana. Yaani kwa kweli jana nisikitika sana na watu wengi walisikitika. Nilikuwa kama kijana na washauri vijana pia wasio wanapenda kudanganya danganya kulagai wasichana, kwa sababu wasichana wao wanatusikiliza sisi. Kwa hiyo ukimwambia msichana mtoto simtaki, basi jua na yeye kichwa chake haraka haraka kitachukua maamuzi magumu. Kwa sababu ukiangalia ule mtoto wa jana ni kama miezi 7 8 hivi, ilikuwa imebaki kidogo tu aje duniani.
Mimi jana nilivyokuwa nimekaa pale, nimeona pikipiki mbili hivi zimepita. Zimepita pita mpaka pale mbele zikawa zimesimama. Sasa hivyo kwa imesimama, pikipiki moja ikaenda mbele, pikipiki moja ikabaki, ile ambayo imembeba mtu ambaye ndio huyo ambaye anataka kujifungua, huyo mwanamke sasa. Yule akananiliwa, ile bodaboda ambaye alikuwa ametangulia akamwona mwenzake kama hamuelewi elewi. Sasa ikabidi yule arudi. Kamwambiaje, Na shida gani rafiki yangu? Akamwambia mimi namsubiri naniliu huyu rafiki yangu naniliu abiria anipe maelekezo wapi pa kwenda. Sasa bana, nimekaa kaa pale hivi, mara kidogo nashangaa yule mama akamtotoa mtoto, kafu akamwacha pale hivi, wao wakaondoka. Sasa mimi walivyoondoka nikasema ngoja niende nikaangalie kwamba ni nini, pengine wameangusha hela. Sasa kwenda pale hivi, kwenda kuangalia hivi ni mtoto. Na kuanza kunitafutana na kutafuta watu sasa bana, kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili tatu. Watu ndo wakaja. Wakaja pale tukaonyeshana ushirikiano, tukafanya kitu kimoja pale, tukakutafuta wewe, ndo pale ukawa hujapokea simu, tukamtafuta kamanda mmoja hivi pale, tukaenda kituoni, tukaambiwa piti limetoka. Lakini baada ya kutoka tukasubiri subiri. Tulivyokuwa tunasubiri subiri, mara pitia ilikaja. Ilivyokuja nikamuelezea kama hali halisi ilivyo. Tukamchukua yule mtoto tukamkunja kunja kwenye kanga, basi akaondoka na ile pitia.
Sasa kwa vijana wa sasa hivi, kwa sisi wazazi kama tuko nyumbani, yani tunasema hivi, hayo matukio wanayafanya sio mazuri. Kwa sababu gani? Wewe kijana kama kijana umeamua kufanya hivyo, kwa nini usitumie kinga kama wewe unajua unafanya hivyo? Kwa nini usitumie kinga kuja kuzalilisha wazazi kama wanawake hapa barabarani? Sisi kama wanawake tumeumia sana na tumezalilika. Hii ni kwa mimi hapa ni mara ya kwanza, kwa sababu mimi hapa sio mwenyeji sana. Mimi ni mgeni wa hapa, lakini ndo tukio la kwanza tu nilivyoliona ili.